Endelea, anaona mama yupo, anaenda kutafuta. Sasa hili swala ni akina mama, tusimame tupinge hili swala. Tuache kuwasingizia wazee na waume zetu. Waume zetu hata na mama, tutafute lugha ya kuongea na mwanaume. Mimi na binti yangu ana miaka 13. Huyu aliyetahiriwa alia sana. Alikuja akanifuata, mama, naomba kutahiriwa. Nikamwambia unatahiriwa nini? Naomba ukae uniangalie. Na sikumfosi. Nikamweka ndani, nikaongea na mwanangu. Amenielewa. Sasa hivi anamuuliza wenzake akasema, mimi hata sina hofu ya kutahiriwa. Nitahiriwe nini? Na anaongea vizuri tu, lakini mwenzake aliyetahiriwa naye anamzidi hata maumbile. Yaani hata kile kiburi tu. Yaani mimi bado anajiona mtoto, yeye anajiona amekua. Unaona? Sasa hili swala tuache wakina mama kusema wakina baba. Wakina baba wahusiki, tafuta lugha ya kuongea na mume wako, mueleze ukweli uliopo, naongea na mume wako vizuri, tupinge tohara. Utakamata ngariba, mzee atakamata, hajui chochote. Ila akifika mahakamani, waume zetu walipewa kifua cha kutunza maneno, anasema niseme nini sasa? Ni kweli binti yangu ametahiriwa. Anaka mama anakuja anapiga mdomo anatoka. Tena mama anakuja na kulia kabisa. Lakini swala amelifanya yeye. Nimeshuhudia maneno hayo mengi kwa kijiji ninachoishi, ni wengi wamefanya hivyo. Wengi wamefanya hivyo ni wakina mama. Tupate elimu kutoka wakina mama, na wakina mama waambiwe ukweli. Waseme ukweli, msio mnaona yale machozi yao mnafikiri ukweli wananyanyasika. Ni hakuna. Lugha za kuongea zimetukosa. Unatumia kiburi, unafosi, hani, alafu hapo hapo unarudi unaongea na binti yako unamwambia fanya hivi. Kwa mama wenyewe tunajiingiza kwenye mikopo bila kumshikisha hata mzee. Ile mikopo ukiichukua ndio hivyo unatokomea. Ndio kama hivyo unatokomea. Ikiisha unarudi kutoa machozi, oh mwanamume anifanya hivi. Lakini mwanamume wa mtu hajui, anahangaika na familia. Kwa hiyo kwa sasa hivi wakina mama ndio tupewe elimu.
Mwaka huu mwezi wa 12 watu watakwenda kufanyiwa ukeketaji na tohara. Wanaume wanatahiriwa, mabinti wanakeketwa. Alafu mimi niwaombe nyote, kama wengine naona wamevaa mabango hapa yanaonyesha, wote tuliofika humu kutoka kata ya Susuni, Koya, Wanchari, tukikubaliana kabisa hawa tulioko humu tunaweza tukaibadilisha ile jamii, kwa maana ya kwamba kila mtu ahakikishe kwamba kwake aondoe dhana ya ukatili wa akubali kutoka kwenye moyo wake kabisa, kwa sababu mimi tuko hapa, asilimia yote tulioko hapa inawezekana ni 5% hawatakeketa, 95% watafanya nini? Lakini tuko hapa, tuko hapa. Nimshukuru sana yule mama aliyetangulia kusema pale. Ni kweli kwa 95% au 99% kina mama ni rahisi kushabikia hili jambo. Wao unaweza kuwa mumu mnalikataa, lakini unalishabikia tu. Maandalizi hukuyafanya, anaandaa yeye, analazimisha hata uchinje ng'ombe kama hauna, inabidi hata ukope na hauna tu, lakini kwa sababu ujiweke, yani ujikweze kwenye jamii, wewe ni mtu unakubalika kwenye jamii ili wakushabikie. Mimi nadhani ndugu zangu, tumche Mungu kabisa. Kwa mfano hivi leo unaenda kuniambia wewe unaenda kumkabata ngariba hivi bila wazee wa mila kuandaa, wao ndio waliweka utaratibu. Kwa mfano kila baada ya miaka 3 waine wanafanya nini? Na hiyo ni programu yao, tuseme na ukweli. Kila baada ya 3 waine wanafanya nini? Alafu mbaya zaidi wale wanaokeketa hivi, Daniel alishawahi kukeketa binti mwenye umri wa miaka 18. Sisi tunakeketa watoto wale tunawadanganyishia. Mtoto ana miaka 11 mpaka 16 unaenda kumvua nguo hadharani mchana kweupe, alafu mguu unawekwa kule, mwingine unawekwa huku, mwingine mtu amemshikilia, watu wanamwangalia hivi. Maumbile ya kike si anatakiwa mkubaliane, yeye ndio akuvulie nguo yeye mwenyewe. Alafu unaenda kumlazimisha hadharani watu zaidi ya 1000 na kitu. Ni udhalilishaji mkubwa. Ngoja nikupe mfano maendeleo ya jamii. Mimi niko kwenye familia, tuko mchanganyiko. Kuna watu wengine wanaoa watu Ambao kukeketwa, kuna wengine wanaoa ambao wamekeketwa. Kwa mfano mimi nilioa mke wa kwanza akawa amekeketwa. Sasa mimi nina zaidi ya miaka na kimbira 60. Ninaye ambaye hajakeketwa, na mabinti zangu wanane, sita walibahatishwa kwa kukeketwa, wawili walibahatishwa kwa kukeketwa wa kwanza kwanza, hao wengine wote hakuna. Lakini kuna uchafuzi. Siku moja tulikuwa kwenye sherehe, eti ili ufanye hii sherehe mpaka ufunge rubega.
Mkuu wetu wa wilaya.
Rubega huyu ni yule ambaye amefanya nini? Amekeketwa, si ndio? Sasa tukakutana na changamoto. Ndugu yangu amefiwa na mke, ameoa mwanamke, amefiwa na Mkuria akaoa mwanamke wa Kisukuma. Wasukuma kwenye mila yao si hawakeketi. Sasa yeye ndio anamtandikia kitanda, anamfulia nguo, anampanga chakula. Yuko na sherehe nyumbani kwake. Wamekuja watu wakapanga utaratibu kwamba kuondoa kwenye mfumo, wewe hautahudumia wageni, waliokeketwa ndio watahudumia wageni. Mimi nimefika pale mimi sijui. Hata na mke wangu hajakeketwa, nimefika pale mimi sijui kwamba taratibu ndizo. Changamoto ikaingia, nikaona huyu mtu analialia anajifu. Kila wakati anajivunia. Nikauliza kuna nini hapa? Eti amemtenga, eti kwamba yeye haruhusiwi. Na pale kuna vitu ambavyo vimeandaliwa. Wala watu tunamila sisi kwamba wale wanaopanga wageni, maandazi yale yanayobaki ni wao, mawali yanayobaki ni wao, nyama zinazobaki ni zao. Si hiyo ndio sherehe yenyewe? Sasa ila anajifikiria kumbe hapa mimi sipo kwenye utaratibu wa kibinadamu. Baadaye ile ya siku mbili wasio wamefanya hivyo, msiba ukatutokea. Pikeni. Kaambia wale wakakataa, lile liko limeshakuwa jeshi kubwa kama asilimia 55. 55 kwa 45 ni ipi kubwa? Wakasema sisi hatupiki kwa sababu sisi si hatujakeketwa. Ikabidi tuingie kwenye kikao cha lazima. Sasa nikashindwa kutofautisha. Kumoni muonekano hivi nani yule aliyekeketwa na ambaye hakukeketa, tofauti yake nini? Mimi nikashuhudia nikasemaje? Unajua sisi ndio tuwape utaratibu. Hivi chungu na sufuria kipi kinachimuka mapema? Ukikiinjika jikoni kipi kinachimuka mapema? Sisi ndio sufuria. Sasa sufuria ni wale ambao hawafanyi nini? Hawakukobolewa. Nini unaita hawakukobolewa? Kwanza niwaambie ndugu zangu, kwenye majeshi sasa hivi majeshi yamebadilika, si ndio? Tunahitaji hata mabinti zetu waajiriwe kwenye majeshi, si ndio? Kwenye majeshi sasa hawahitaji kuajiri unfit. Unfit ina maana ukionekana umekatwa kile, wewe ni yani unfit, wewe ni kilema. Ukipata scholarship ya kwenda kusoma ng'ambo unapimwa. Ukionekana kwamba umekeketwa kile kiungo, wewe ni unfit, huendi. Sasa cha msingi ni kipi? Elimu iendelee kutolewa zaidi, una zaidi na ikiwezekana. Safari hii kwa wale mimi nawaambia wazee wa mila ndio wanaandaa na wanapitisha mitishamba yao.
Hapo simlaumu baba wala mama, ninacholaumu yani ni wote. Lakini kwa sasa kama hivi tumeshapata elimu kama hii, nina ukweli ya kwamba kabisa tunaenda kutokomeza mambo ya ukeketaji. Maana hata mimi huyu, mimi si Mkurya, lakini nilipoolewa na Mkurya aliniseminisha kiundani zaidi kwamba mke wangu, kwamba hapa usipokeketa mtoto hata wa kwanza, yawezekana mtoto ataenda atelekezwe huko 1 2 3. Nikaingia kwenye Kikurya zaidi. Kwa kweli yule mtoto wangu wa kwanza alienda akakeketwa na mimi nikafurahi kweli. Alienda yeye alienda akakeketwa. Lakini sasa hivi hii elimu ilipokuja na makanisani pia tunaenda tunaseminishwa. Kwa kweli mimi nimepata mwamko mkubwa sana. Nina mabinti watatu hawajakeketwa. Pamoja na hilo, kwa kweli nilipopata hii semina nilijua namna ya kuongea na mume wangu. Unakuta wanawake wengi wa Kikurya, mwanamke ameolewa, lakini hata wakiingia kitandani kulala, kila mtu ni mpaka rangi. Mwanamume anapaka huku na mwanamke anapaka huku.
Kwa kweli hapo namna hata ya kuongea na mume wako ili kusudi mtokomeze mambo hata ya kifamilia inashindikana. Lakini sasa hivi mwanamke ukijua kuongea na mwanamume, wanaume hawana ugumu wowote ule. Yaani mwanamke unamuingiza mwanaume kwenye semina, unamwambia mume wangu hili na hili ni vibaya, tukimkeketa mtoto. Yaani si eti kwamba ni umalaya ulikuwa unasababisha eti kwamba mtoto akikeketwa anakuwa malaya. Ni mila tu na desturi. Maana unakuta mtoto ameshakeketwa lakini unakuta ndio malaya zaidi kumshinda hata huyu ambaye hajakeketwa. Si eti kwamba mtoto akikeketwa au asipokeketwa ndio atakuwa malaya, hamna, ni mila na desturi. Sasa kama sasa hivi tumeingia kwenye mfumo huu, nina ukweli ya kwamba tunaenda kutokomeza kabisa mambo ya ukeketaji. Maana wengi hata ambao tumo humu, watoto wetu wengi, nina ukweli ya kwamba wengine walishagaolewa hawakukeketwa, na wapo ambao wanasoma na hawatakeketwa. Mimi ninachowaomba tu sisi wamama tujue namna ya kuongea na waume zetu, watoto hawatakeketwa.